Ndugu waandishi wa habari, pamoja nami niko na kamati ya usalama ya wilaya, lakini vile vile niko na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya wilaya tukiwa na katibu wa chama wa wilaya, lakini niko na Bwana Karamagi ambaye ndiyo mwekezaji wa eneo hili. Tumekutana hapa kwa sababu ya kutoa kauli ya serikali juu ya taharuki iliyotengenezwa na baadhi ya watu wasioitakia mema wilaya yetu, lakini baadhi ya watu wasiowatakia mema wananchi ambao wamekuwa wakiishi katika eneo hili. Itakumbukwa kwamba jana katika chombo kimoja cha habari ilinukuliwa kwamba katika eneo hili la Mazoka liliopo katika wilaya ya Kilosa, kata ya Magomeni, kuna wananchi zaidi ya 3,000 ambao wamekumbwa na taharuki ya kuvunjiwa nyumba zao, lakini kuhamishwa maeneo ambayo wanaishi, ambayo waliishi kwa zaidi ya miaka 40, 30, kwa maana kwamba wengine waliishi tokea mwaka 1958 na sasa hivi wamevunjiwa nyumba zao, lakini vile vile wamekuwa hawana amani ya kuishi, pamoja na kuharibiwa baadhi ya mali zao ikiwemo mifugo. Hiyo ni taharuki ambayo ilienea kwa siku ya jana, na sisi kama viongozi baada ya kupata taarifa hiyo tulitathmini kwa kina. Kisingizio kikubwa ama kielelezo kikubwa, ilidaiwa kwamba mwekezaji ambaye yuko katika maeneo haya amevamia maeneo haya na yeye ndiye ambaye anatengeneza taharuki kwa njia moja ama nyingine. Na kwa haraka haraka ninaweza kusema karibia tumeweza kugawanya ama kukata maeneo ya kuishi watu kwa maana ya viwanja 981 kwa ajili ya kuwafidia wananchi waliovamia katika shamba hilo, sababu sio kama wao wapo kihalali, hapana, wao wamevamia. Na sio kweli kwamba kuna wananchi 3,000 ambao wako hapa na ndio ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivyo ambavyo vinakwenda kinyume na ubinadamu. Kwa takwimu za haraka haraka, wananchi waliopo hapa hata 1,000 hawafiki. Aliingiza wakina mama humu na watoto humu, akiwashawishi wapige kelele za kudai kwamba wanadhalilishwa, akiwashawishi wapige kelele kwamba wamevunjiwa nyumba zao, ili kusudi yeye aweze kukidhi matakwa yake ya wanaharakati. Nataka niwaambie kwamba mtaro huu hauathiri jambo lolote, kwa sababu kama ni njia, kuna njia kubwa sana kutoka hapa, kama ni shule inayolalamikiwa, shule iko kule pembeni kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kupita huku, una uwezo wa kupita kule, lakini alichokifanya mwekezaji ni kulinda eneo lake, kwa sababu ukweli ni kwamba mifugo imezidi, na wote na nyinyi mmekuwa mashahidi, ndani makundi ya ng'ombe ambayo tumeyakuta kule, hata hili eneo limeshazidiwa. Kwa hiyo anachokifanya mwekezaji hapa ni kudhibiti eneo lake, na amefanya hivi baada ya kwamba sisi serikali tumeshakamilisha hatua ya upimaji. Kwa hiyo mwekezaji anajua eneo ambalo sasa hivi yeye anamiliki, na sisi serikali tunajua eneo ambalo wananchi wetu tutawapatia kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja aliyevunjiwa nyumba, hakuna mtu hata mmoja aliyeathiriwa mifugo yake ama mali yake yoyote. Tuliwaambia kwamba tutawatoa kwenye maeneo haya kwa sababu ni maeneo ambayo wamevamia, lakini kwa sababu serikali hii ni sikivu, ni serikali ambayo inajali sana watu wake, hatukutaka kuwatoa wakiwa hawajui wapi wanakwenda. Tumewatoa hapa tukiwa tuna uhakika kwamba tutawapatia fidia maeneo hata kama wamevamia, lakini tutawapatia fidia maeneo ambayo watakuwa na utulivu. Niko na mwenyekiti wa wafugaji wa mkoa, huyu bwana ana msaidizi wake mwenyekiti wa wafugaji wa wilaya. Tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Tumefika mara ya mwisho hapa na mwenyekiti wa wilaya na akawaeleza vizuri sana kwamba mnahitajika mtulie, serikali inakamilisha utaratibu na wakatuelewa na tukakubaliana sawa, huo ndio msimamo. Sasa tutagawanya viwanja kama ambavyo tumekubaliana na utaratibu ndio ule ule, lakini eneo hili sasa litaingizwa katika mpango wa matumizi bora wa ardhi ili kusudi kuweza kulilinda, lakini vile vile Kuweka heshima ya matumizi ya eneo hili, kwa sababu vinginevyo hapataweza kufanyika kitu chochote. Niseme kwamba wale wote ambao hawana nia njema na kuitizama hii wilaya yetu kwa namna moja ama nyingine, basi nadhani nao pia mkono wa sheria, kwa sababu haiwezekani mtu atoke huko aje atengeneze uchochezi hapa kwa manufaa yake binafsi. Ili mwenyekiti, kwa sababu hawa ni watu wako, tunalileta kwako, mkae mzungumze, mkubaliane.
Na umetoa ushirikiano, umetoa hekari 3,000 kwa serikali yako, kwa wananchi wako. Kwa kweli nikushukuru sana Mheshimiwa Karamagi pia kwa hilo ambayo umetoa ushirikiano kwa Mheshimiwa DC, lakini pia kwa wale wananchi ambao umeweza kuzunguka kwa ajili ya kufanya kazi ya uwekezaji, lakini umekuwa usikivu kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo mliokubaliana. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa DC. Kwa hiyo niseme tu nishukuru sana Mheshimiwa DC kwa yale watu wachache wachache waliofanya vurugu namna hii. Wale kwa kweli ni watu ambao sije hawajitambui, sije wanatokea wapi, lakini tunasema kwa yale ambayo yaliyofanyika kwa kweli Mheshimiwa DC tutakupa ushirikiano ili tuone haya mambo yaliyofanyika kwa kweli sio jambo la busara na haina afya kwenye wilaya yetu.
Tuseme ukweli, nia yetu ni kuzungusha huu mfereji katika shamba zima, kwa sababu tukiacha hivi hatutapata korosho. Hawa watu wa Tanzania wenzetu hawana nia nzuri. Mnakaa mnaongea kitu, kesho wanakivuka. Shukuru katika enzi zako na enzi za mkurugenzi, kwa kweli tunashukuru kwamba tumeanza kupata ushirikiano ambao hatukuupata hapo awali. Sasa hivi tuna ekari 6,000 ambazo tumeshapanda zinaota kwa stages, lakini mwaka wa pili sasa tutaanza kuokota. Mwaka jana tumeokota tani 40 ndogo, lakini mkurugenzi umepata chochote. Mwaka huu tunategemea tani kama 200 hivi.